Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla, mahali popote mlipo, naomba niwasalimie hamjambo. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa katika taifa la Tanzania. Kuna unyama ambao unaendelea kushuhudiwa katika taifa la Tanzania. Tundu Lissu ambaye ni kiongozi wa chama cha Chadema ameteswa akiwa gerezani na amelemewa gerezani, na wafuasi wake walionekana wakizirai ghafla mahakamani siku ya leo. Kabla ni kueleza ni kipi hiki ambacho kinaendelea haswa katika kesi ambayo inamkabili Tundu Lissu sasa hivi, naomba kuuliza swali. Je, ni haki Tundu Lissu kunyimwa chakula anapoendelea na kifungo chake gerezani? Je, ni haki Tundu Lissu kunyimwa chakula kule gerezani? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kulingana na chapisho hili linatueleza yale ambayo yanaendelea huku Tundu Lissu siku ya leo wakati alipofikishwa katika mahakama aliweza kulemewa ghafla na baadaye akasema kile ambacho anaendelea kule gerezani, hakupewa chakula. Kulingana na chapisho hili linasema ya kwamba Lissu alalamikia ama alalamika kutopewa chakula, kesi yahirishwa. Yaani Tundu Lissu ananyimwa chakula, anasema tangu siku ya Jumatano hajapewa chakula anapoendelea kuhudumu kule gerezani. Na chapisho lingine linasema ya kwamba wakati alipoyasema hayo, kuna wafuasi walikuwa gerezani kwa sababu walikuwa wamejaa. Sasa gazeti hili la Mwanahalisi likaweza kuripoti ya kwamba mmoja wa wafuasi wa Chadema amedondoka ghafla mahakamani baada ya kusikia kuwa mwenyekiti wao Tundu Lissu amenyimwa chakula wakati kesi hiyo ikiwa mapumziko mara baada ya shahidi wa nne kumaliza kutoa ushahidi wake. Wakati Tundu Lissu alipokiri yeye mwenyewe kwamba maafisa wa magereza wanamunyima chakula tangu siku ya Jumatano, baadhi ya wafuasi ambao walikuwa gerezani Dar es Salaam siku ya leo walianza kulia kila wakati, na walikuwa wakilia, wengine wakazirai wakiwa mahakamani baada ya Tundu Lissu kusema kwamba anaendelea kupitia mateso ambayo ni mabaya zaidi. Huu ni unyama ambayo unaendelea haswa katika taifa la Tanzania kwa sababu hawajaridhika wale ambao wanamshitaki na kosa la uhaini ambalo hakufanya kwa sababu alikuwa anaendesha mchakato wa kusema no reforms no elections. Akatiwa mbaroni, akapelekwa kwa gereza zaidi ya miezi 9. Mateso hayo yote hawajaridhika na wameweza kumunyima chakula. Ni binadamu yupi ambaye anaweza kunyimwa chakula na aweze kuendelea na uhai? Huu ni unyama wa hali ya juu ambao unaendelea haswa kwa Tundu Lissu. Anaendelea kupitia mateso akiwa gerezani kule Ukonga baada ya kufichua siri na watu waliweza kushangaa. Baada ya Lissu kuyasema hayo, majaji wale ambao walikuwa wanasikiza kesi yake waliamua kuahirisha kwa muda ili chakula itafutwe akabidhiwe Tundu Lissu kwa sababu angeanguka wakati anatoa ushahidi wake katika mahakama ambayo alikuwa siku ya leo. Kesi hiyo tuliweza kushuhudia watu wakijaa mahakamani kusikiza, kufuatilia, wakiongozwa na naibu mwenyekiti ambaye ni John Heche na wafuasi wengine na hata wa vyama vingine vya kisiasa, kwa sababu wanataka kujua ukweli ni kipi ambacho kinaendelea haswa katika mahakama kwa kesi ya Tundu Lissu. Kulingana na sheria za Tanzania, yeyote ambaye atapatikana na kosa la uhaini vile ameshtakiwa Tundu Lissu, uhaini hamna dhamana ila tu ni kifo ama kunyongwa.
Lakini Tundu Lissu hatujaona, ingawa wanaendelea kutoa ushahidi wao, hatujaona kwamba kuna makosa ambayo amefanya. Kufungwa kwake ni kwa sababu ya siasa. Alifungwa ili asije akawania kiti cha urais katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2025, kwa sababu uchaguzi mkuu uliweza kufanyika 29 Oktoba mwaka jana, na serikali ya Samia Suluhu Hassan iliweza kumzuia kuwania kiti cha urais na wakazuia mpina wa ACT Wazalendo ili wasije wakaleta umaarufu wao wa kisiasa kama njia moja ya kuwazuia ili yeye mwenyewe aweze kushinda kiti cha urais. Na mnakumbuka kile ambacho kiliweza kutendeka, kiliweza kushuhudiwa katika taifa la Tanzania baada ya uchaguzi kuonekana kuyumbayumba na maandamano ya katanda, kisha baadaye watu wengi wakaangamia. Baadaye tume ya uchaguzi ikamtangaza kwa asilimia 98 kwamba Samia Suluhu Hassan ameshinda na akaapishwa chini ya ulinzi mkali katika uwanja wa kijeshi, na mwananchi wa kawaida katika taifa la Tanzania hakuruhusiwa kuhudhuria uapisho wa Samia Suluhu Hassan. Na uapisho ule, mara nyingi tunapoona rais yeyote katika taifa lolote lile anaposhinda, wakati wa uapisho wake wengi wanaenda kushuhudia vile anaapishwa, lakini Samia Suluhu Hassan wa Tanzania waliweza kuzuiliwa, ila tuliweza kuona uapisho huo ukiwa chini ya ulinzi mkali na ni baadhi ya maafisa wakuu serikalini waliweza kuhudhuria. Kufikia sasa serikali haijatangaza wazi idadi kamili ya watu ambao waliangamia kufikia sasa, hata ingawa bunge la Ulaya liliweza kutoa amri kwa Rais Samia Suluhu Hassan kumfungulia na kuruhusu Tundu Lissu aondoke gerezani mara moja bila sharti lolote na akabidhiwe huduma za matibabu na akubaliwe kwenda nyumbani kuonana na familia yao ama yake, jambo ambalo kufikia sasa bado halijatimizwa. Hayo ndiyo yanaendelea na tunaendelea kufuatilia katika kesi yake. Tunaendelea kuhakikisha kwamba yote ambayo yanaendelea kule tunawaletea kwa njia safi. Lakini niuliza swali, je, ni haki Tundu Lissu kunyimwa chakula gerezani? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, please, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our link of our contents to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this a channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Bye bye.